Yes, mambo vipi mwanamichezo? Vyombo mbalimbali kutoka nchini Ivory Coast vimeripoti kuwa kocha ASEC Mimosas ameweka wazi kuto kumzuia mchezaji wao kuondoka kwenda Young Africa. Kocha ASEC Mimosas Julien Chevalier amesema hana kizuizi kwa superstar wake Sankara Karamoko kwenda Young Africa, lakini litakuwa pigo kwa timu yake. Yanga imekuwa ikihitaji kutaka saini ya mshambuliaji huyo ambaye kwa sasa ndiye kinara wa mabao kwenye michuano ya ligi mabingwa barani Afrika, akiwa ameshatupia mabao manne, moja zaidi ya Pacome Zouzoua wa Young Africa. Mshambuliaji huyo mwenye asili ya Ivory Coast amekuwa kwenye ubora wa juu na tetesi zimekuwa zikimhusisha zaidi na Young Africa, ingawa haitaweza kumtumia kwenye ligi mabingwa msimu huu kwa kuwa ameshaitumikia ASEC Mimosas. Julien Chevalier amesema ambaye timu yake imeshafuzu hatua ya robo fainali ikitokea kundi B ikiwa pamoja na Simba, Jwaneng Galaxy na Wydad Casablanca. Alisema kama ataondoka basi watakuwa na kipindi kigumu hasa katika michuano ya kimataifa, kwani ni mchezaji tegemeo ambaye bado wanamhitaji. Alisema licha ya kuwa katika nafasi nzuri bado wanahitaji ushindi ambao unaletwa na wachezaji wazuri kama mshambuliaji huyo, lakini uwezekano wa kuondoka unategemeana na maamuzi ya uongozi wa klabu. ASEC haizuii mchezaji kuondoka kama kuna timu itakuwa inamtaka, ila kama akiondoka kwa hatua tuliopo, basi tutakuwa tumepoteza mchezaji muhimu ambaye amekuwa kwenye kiwango bora sana msimu huu. Sisi tuna utaratibu wa kuwaruhusu wachezaji kuondoka kama wanakwenda kupata maslahi mazuri zaidi, na huyu pia tunaweza kumruhusu, lakini nilitamani kuona anaondoka mwishoni mwa msimu, sio hivi sasa. Timu ndiyo huwa inapata wakati mgumu mchezaji mkubwa akiondoka. Mfano Aziz Ki na Pacome Zouzoua waliondoka, walikuwa bora, lakini Young Africa ilipowahitaji basi waliondoka, na huyo itakuwa hivyo hivyo, alisema Julien Chevalier. ASEC Mimosas ambayo ilitoka sare ya bao 1-1 na Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa zitakutana tena Februari 23, 2024 nchini Ghana, ikiwa ni mchezo wa marudiano wa kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ambao utaamua hatima ya timu hiyo ya Msimbazi kufuzu au kutofuzu hatua ya robo finali. ASEC imekuwa moja ya timu za Afrika ambayo inawasajili wachezaji wa kiwango cha chini cha fedha na baadaye inawauza kwa fedha nyingi bila kujali ni kipindi gani au ni mchezaji wa aina gani, ana umuhimu gani kwenye timu. Kwa hiyo wakati huu ambao Young Africa wanamhitaji Sankara Karamoko wanaweza wakampata kutokana na timu kuwa na biashara zaidi ya kuuza wachezaji kutokana na kukuza wanapotengeneza kiwango bora kwa msimu basi wanawauza. Licha kuwa kocha wake amefunguka na kusema kwamba iwapo ataondoka katika dirisha hili basi watakuwa wamepata pigo kubwa, kwa maana watakuwa wamepoteza mchezaji ambaye ni muhimu na inafahamika yeye ndio anaongoza kwenye safu ya upachikaji wa mabao katika michuano hii ya ligi mabingwa Afrika, na ni nyota ambaye michezo yote anaanzia sabu, lakini anafanya makubwa.